Naam, hujambo, natumai popote ulipo utakuwa fine kabisa. Najua kuna magonjwa mengi yalikuwa yanakusumbua, lakini vidonda vya tumbo vimekuwa vikisumbua watu wengi zaidi. Ni asilimia nyingi sana watu wamekuwa wanasumbuliwa hasa na vidonda vya tumbo. Sasa tunatamani tujue hivi chanzo kikubwa huwa kinakuwa ni nini, pia utatuzi wake huwa unakuwa ni nini.
Yes.
Sio mbaya, niko na daktari hapa Dr.
Nashukuru sana.
Rwiza Bilauri.
Bilauri.
Karibu sana bwana.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kushukuru kuipata nafasi ya dimu.
Naam.
Nashukuru sana na kama ulivyokwisha kutangulia,
Oh.
umeisha nitambulisha, kwa hiyo ili tuokoe muda, kama alivyokwisha kusema majina yangu ni Rwiza Diocles Bilauri.
Okay.
Lakini kwa kuenzi utamaduni tunaenda na Rwiza Bilauri.
Yeah, of course.
Na ndugu mtangazaji, mada yetu kubwa sana juu ya ishu za afya leo tutazungumzia vidonda vya tumbo.
Naam.
Kwa sababu vidonda vya tumbo sasa hivi umekuwa ni ugonjwa ambao ni ishu za kawaida. Na kwa nini ni ishu za kawaida? Kwa sababu ya system nzima ya maisha.
Okay.
System nzima ya maisha. Na kwa hiyo leo tutazungumzia hilo jambo la vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Yes.
Yeah, okay.
Na bila kupoteza muda nadhani niende moja kwa moja sasa vidonda vya tumbo ni nini watu waelewe, lakini pia vidonda vya tumbo vinasababishwa na nini, lakini pia tutaenda kuangalia dalili zake, dalili za vidonda vya tumbo, na baadaye tutaweza kuona ni jinsi gani mtu tunaweza tukamfanyia vipimo tukajua hivi ni vidonda vya tumbo au sio vidonda vya tumbo, na mwisho tutamalizia na namna ya kuvitibu sasa, kwa sababu baada ya kulijua tatizo ni kulidhibiti lisije likawa tatizo kubwa zaidi.
Okay. Yes. Vya tumbo. Ndio.
Kwa hiyo kwa utangulizi tu mdogo kwamba vidonda vya tumbo ni ukivizungumzia unakuwa unagusia mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula.
Ndio.
Na mmeng'enyo wa chakula unaanzia mdomoni mpaka eneo la haja kubwa. Kwa hiyo lakini katika system nzima jioni au wakati huu hapa tutakwenda kuzungumzia tumbo, kwa sababu hivi vinaitwa vidonda vya tumbo.
Vya tumbo, viko tumboni ya.
Viko tumboni.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, tumbo ni mojawapo ya kiungo ambacho kinapokea chakula mtu kinapotoka mdomoni. Nyumba ya kwanza kupokelewa kwenye mwili wa binadamu ni tumbo.
Yeah.
Na pale tumboni kinafanyiwa mmeng'enyo kinafanyiwa mchakato fulani fulani kwa ajili ya kuvunja vunja sasa ili kupata uwezekano wa vile vyakula kuanza kufyonzwa kupelekwa kwenye system ya mwili kwenda kwenye matumizi sasa. Sasa vidonda vya tumbo kama jina lake lilivyo, vidonda vya tumbo ni pale tu ambapo zile layer za ndani ya tumbo zinaanza kulika. Zikianza kulika zinaleta kitu kinachoitwa vidonda vya tumbo. Na ziko sababu tofauti tofauti.
Yeah.
Ziko sababu tofauti tofauti.
Hivi zinavolika zinakuwa ni zinapata michubuko au zinalika aje?
Sawa sawa. Chanzo ni michubuko.
Ah, okay.
Mojawapo ya kabla tujaenda kwenye kidonda moja kwa moja tunaanza na michubuko.
Yeah, okay.
Sasa ile michubuko ikikosa kudhibitiwa mwanzoni ndo tunapelekea kupata vidonda vya tumbo.
Okay.
Na hii michubuko kwenye tumbo, tumbo lina almost layer 4.
Yeah, okay.
Lina layer 4. Layer ya kwanza inaitwa mucosa, ambapo sasa hii ndio inayopokea michubuko ya awali.
Okay.
Na layer ya pili inaitwa submucosa. Layer ya tatu inaitwa ni layer ambayo imecontain muscles. Na layer ya mwisho inaitwa serosa layer. Ni layer ambayo ime contain uteute fulani.
Yeah, okay.
Sasa tunapovizungumzia vidonda vya tumbo sana sana vinadili na kuta kuu mbili. Kuta kuu mbili.
Okay.
Vinaweza vikazidi, lakini sasa hivi tunaangalia kuta kuu mbili ambayo sasa ni mucosa na submucosa. Kwa hiyo hii michubuko inapotokea isipodhibitiwa kwa awali ndio inapelekea vidonda vya tumbo.
Vya tumbo, okay.
Yes. Na ukiliangalia tumbo sasa, tunaanza kuangalia sasa mazingira ya jinsi Mungu alivyolitengeneza tumbo. Ndani ya tumbo kuna kitu kinaitwa gastric juice.
Gastric juice.
Ni kemikali tu. Ni kemikali.
Ipo kwenye tumbo ndani.
Ipo kwenye tumbo, ipo tumboni ndani. Yes.
Gastric juice,
Gastric juice. Sasa hii gastric juice kuna vitu ambavyo vimo ndani ya hiyo gastric juice. Ni sawa tu tuseme kwamba hiki kikombe kina juice, lakini ndani ya ile juice kuna vitu vinavyoitengeneza ile juice.
Juice,
Sasa tukisema gastric juice ni juice iko tumboni, sawa? Lakini ndani ya juice ile kuna vitu ambavyo vimekuwa contained mle ndani. Na mojawapo ya kitu ambacho kimekuwa contained ni hydrochloric acid.
Okay.
Hydrochloric acid. Kazi kubwa sana ya hydrochloric acid ni kuvunja vunja, ni kusaidia mmeng'enyo, kuvunja vunja baadhi ya vyakula ambavyo vinakuwa tunasema in disaccharide kuja either kwenye monosaccharide au kwenye form nyingine. Sasa nikisema disaccharide hapa, nazungumzia vyakula ambavyo vinakuwa kwenye mfumo ambao unakuwa hauruhusu mwili kuvifyonza kuanza matumizi. Ina maana vinahitaji mchakato mpaka vigeuzwe mwili uanze kuvitumia.
Okay.
Sasa hivi vyakula vinapoenda tumboni, mwili una tabia ya kuhisi kwamba chakula sasa kimefika tumboni.
Okay.
Unazalisha hicho kitu nilichosema kinaitwa hydrochloric acid. Kazi ya hydrochloric acid, ikumbukwe ndugu mtangazaji, vyakula tunavyokula vinakuwa vimebeba kiwango fulani cha bakteria.
Yeah.
Sasa hydrochloric acid kazi yake nyingine ni kuharibu mazingira ya hao bakteria, kama inavyoitwa hydrochloric acid.
Bacteria, of course, yeah.
Yes. Sasa inapotua pale ikakutana na chakula, mazingira yako vizuri, haisababishi michubuko wala vidonda vya tumbo. Lakini sasa ikizalishwa ikakuta tumbo liko wazi, pale ndipo madhara yanapoanza kutokea sasa.
Of course. Yeah.
Hapo ndipo tunaanza kuama kuzungumzia ishu za vidonda vya tumbo.
Vya tumbo, okay.
Kwa hiyo huu ndio mfumo mzima wa utokeaji wa vidonda vya tumbo.
Yes.
Yes. Sasa tunapotoka hapo tunaanza kuangalia sasa kwamba tumeshapata sasa picha nzima ya vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo, of course, yeah.
Yes. Sasa nje na hydrochloric acid viko visababishi vingine ambavyo vinasababisha vidonda vya tumbo. Yes. Mojawapo ya visababishi ni kuna bakteria mmoja anaitwa H pylori. Yeah, Helicobacter pylori.
Okay.
Lakini kifupi chake huwa tunamfupisha tunamuita H pylori. Sasa huyu ni bakteria ambaye akiingia tumboni ana tabia ya kushambulia zile kuta. Akisha shambulia kuta za tumbo, anasababisha uvimbe fulani.
Yeah, okay.
Ule uvimbe muda kadi unavyokuwa unapita unakuja, aidha unaweza ukapasuka kutokana na mmeng'enyo wa chakula unavyoendelea au na sababu mbalimbali, na ukipasuka ndipo tunapata kidonda.
Okay. Ah. Kwa kile inakuwa ni kidonda lili kabisa, ni kidonda.
Tunapata yes, ni kidonda lili, ni kidonda lili.
Ah.
Kwa hiyo tunapopata kile kidonda sasa, sasa hiki ni mojawapo ya kisababishi. Huyu anaitwa H pylori.
Ah.
Ni bakteria ambaye ni mojawapo ya kisababishi kikubwa cha vidonda vya tumbo.
Okay. Sasa kwa nini huyu bakteria asababishe vidonda vya tumbo?
Aha. Ndani ya mwili wetu, ndugu mtangazaji, Mungu alivyotuumba mwili wetu wote umetengenezwa na bakteria. Juu ya ngozi kuna bakteria, ndani ya mdomo kuna bakteria. Ndio maana nikikuuma unashauriwa ukachome tetanus. Sasa hata tumboni kuna bakteria ambao wanalinda.
Okay. Yeah.
Ila ikitokea deviation yoyote hawa bakteria wanakuwa sumu juu ya mwili wa mwanadamu. Yes.
Ah, okay.
Sasa huyu bakteria huwa tunakuwa naye.
Huyu anayesababisha vidonda vya tumbo.
Yaani huo, yes, yeah.
Ah.
Tunaishi naye kwa sababu toka tukiwa wadogo.
Okay.
Toka tukiwa wadogo huyu bakteria yupo tu.
Yupo tu tumboni.
Anaishi, anaishi.
Anasubiri atusababishie.
Yes.
Okay.
Lakini yakitokea mazingira fulani fulani tukadeviate, either ni kisababishi kingine kikafanya njia ya huyu bakteria sasa kupenya kushambulia, huyu bakteria ndiye anageuka kuwa sumu.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo tukitoka hapo, hicho ni mojawapo ya kisababishi. Lakini pia kisababishi kingine tunakutana na namna jinsi tunavyoishi. Na hili nitalielezea kwa upana kwa sababu ukimwacha H pylori kinachofuata ni maisha yetu ya kila siku. Umeona?
Okay.
Sasa maisha yetu ya kila siku, kwa nini maisha yetu ya kila siku? Kwa sababu utakuta sisi hatuli kwa wakati.
Of course.
Sasa kama hatuli kwa wakati, mwili wetu una tabia ya kuhifadhi kumbukumbu kwamba ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, yeye kawaida yake huwa ni saa 8 yale chakula.
Sasa kama ni saa 8 ale chakula, mwili una sense inailiambia tumbo kwamba anza kuzalisha ile hydrochloric acid kwa ajili ya kuandaa mazingira ya digestion.
Okay.
Sasa ile acid inapozalishwa inakuta tumbo liko wazi. Labda tupate picha, wewe uko hapa kwenye kipindi, sivyo?
Yes.
Na muda wako wa kula tuchukulie huwa ni saa 8. Lakini kipindi kimekubana umeenda mpaka saa 10.
Yeah, of course.
Sasa library au tuseme memory ya mwili inasema huyu mtu anakulaga saa 8.
Yeah, okay.
Kwa hiyo inapofika saa 8, utaratibu au mchakato wa kuanza kuzalisha hydrochloric acid kwa ajili ya mmeng'enyo unaanza. Kwa sasa inaachiwa saa 8, wakati huyu mtu saa 8 bado yupo kwenye mazingira yanayombana.
Ah.
Ina maana inakutana na layer za tumbo sasa, zile nilizozisema, zile mucosa, submucosa, serosa na nyingine.
Okay.
Sasa inapokutana na hizi inaanza kuzidamage. Ni sawa na uchukue chemicals, sawa, uimwage kwenye meza hapa.
Ah.
Automatically itaanza kuchimba, sivyo?
Yeah, of course.
Sasa hata tumboni ikimwagika inaanza kuzichimba taratibu.
It means ile nani baada ya kuja kumeng'enya chakula ambacho kimefika ile time inaanza kumeng'enya tumbo.
Yes. Inaanza kumeng'enya kuta sasa za tumbo.
Kuta zile za okay.
Umeona? Kwa hiyo hapo sasa ndio tunaanza kupata mazingira. Umeona? Lakini pia issue nyingine ni kutozingatia muda wa ulaji kama tulivyokwisha kusema na yes.
Kwa hiyo hapo inakuwa ni kwenye kuzingatia muda hapo. Labda kama hiyo itokee kwa muda mrefu sana au hata ukiacha tu siku moja inaweza ikawa ni sababu.
Na hapa siku moja ni sababu.
Okay.
Siku moja ni sababu, ila matokeo hayaji siku hiyo.
Eh.
Ina maana ni mwendelezo wa hizi sababu, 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 sababu.
Ah.
Mwisho wa siku mwili utakwambia hizi sababu zimezalisha kitu fulani.
Ah. Of course.
Kwa hiyo kutokula kwa wakati ni mojawapo pia ya kisababishi cha vidonda vya tumbo.
Mm. Cha vidonda vya tumbo. Okay.
Lakini pia ishu nyingine, kuna hao wenzetu unakuta ni mnywaji wa pombe kuzidi.
Mm. Mm.
Ni mnywaji wa pombe kuzidi. Sasa kama ni mnywaji wa pombe kuzidi na labda hazingatii ulaji, ina maana hii pombe inapoingia ndani, labda unakuta sizifahamu vizuri hizi pombe kwa majina, labda tuseme ni Kaivant au ni Master ni nini.
Mm. Kilimanjaro, yeah.
Sasa bora hata Kilimanjaro kwa sababu aliko yake kidogo ina unafuu. Sasa ijapokuwa siitetei, na yenyewe ni mojawapo ya kisababishi.
Eh. Okay.
Sasa huyu mtu anavyopata ile pombe ikaingia ndani, inakwenda kukutana na zile kuta za tumbo live live.
Eh. Ah.
Maana sasa haina cha kuzuia. Ina maana sasa hii pombe inakwenda kukutana na kuta za tumbo moja kwa moja.
Mm.
Sasa ikikutana na kuta za tumbo moja kwa moja, inaanza utaratibu ule ule kama wa mtu ambaye anachelewa kula hali kwa wakati.
Eh. Ah.
Ina maana pia kuta zinaanza kushambuliwa.
Kwa hiyo kwenye pombe kuna nini ambacho kitashambulia kuta?
Sasa pombe ukumbuke ni kitu ambacho kimechachuka. Na kitu kinachochachuka moja kwa moja kinakuwa kimeanza kucontain acid.
Ah. Ah, okay, of course.
Sasa acid inapokwenda kwenye kuta za tumbo, zile kuta inatengeneza reaction.
Mm.
Reaction ile inafanya erosion ya kuta za tumbo, inaziondoa, ndio michubuko uliyosema awali pale.
Yeah. Mm. Yeah, okay.
Kwa hiyo michubuko ndio itakayotupelekea kwenye vidonda.
Of course.
Sasa issue nyingine hapo ni hata matumizi ya sigara pia. Sigara pia ni mojawapo pia ya kisababishi.
Okay. Mm.
Lakini pia issue nyingine hapo kuna matumizi ya dawa holela, haswa hizi za maumivu.
Mm.
Tunaziita nani steroid anti-inflammatory drugs, NSAID. Umeona sasa hizi zikitu
Dawa hizi dawa za
ya za maumivu hizi tunazozitumia hizi, za maumivu, Brufen, diclofenac, zikitumika kwa muda mrefu.
ah.
Sasa hii ni system kidogo ya mbali mpaka zije zisababishe vidonda vya tumbo.
Ah. Eh. Vya tumbo, okay.
Lakini sasa kutokana na muda tulionao nitafupisha.
Fupisha kidogo.
Nitafupisha kwa maana kwamba zikitumika kwa muda mrefu zinakuja kusababisha vidonda vya tumbo.
Mm. Vya tumbo.
Na ndio maana sasa hatushauri zitumike holela holela kwa ajili ya hizi side effects ambazo zinaweza zikawa ni za muda mrefu sasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mojawapo ya chanzo. Lakini pia sasa kwa kukomboa wakati, nitakwenda kuzungumzia hivi vidonda vya tumbo vina aina.
Mm. Mm. Mm.
Vina aina. Vina aina. Vidonda vya tumbo, vipo vidonda vya tumbo ambavyo vinaitwa duodenal ulcer, lakini pia vidonda vya tumbo vingine vinaitwa gastric ulcer.
Okay.
Gastric ulcer ni vile vinavyopatikana kwenye tumbo.
Moja kwa moja. Lakini duodenal ulcer vinapatikana chini ya tumbo. Yaani ukiliangalia tumbo jinsi lilivyo, lina sehemu kuu kama nne. Kuna sehemu ya juu na sehemu ya chini. Sasa sehemu ya chini kabla chakula kijaruhusiwa, kuna kitu kama lock au kitu kinachofunga chakula kisubiri kwanza kichakatwe kule juu afu baadaye kije kishuke.
Okay.
Sasa hii inaitwa sphincter. Sasa hii sphincter, ukitoka kwenye hii sphincter ukisogea chini hapa kidogo, kuna kapati fulani kanaitwa duodenum. Sasa aka ka duodenum kakishambuliwa sana sana huwa kanashambuliwaga na H. pylori, yule bakteria niliyemsema. Kakishambuliwa kakasababisha uvimbe na nini, mwisho wa siku tunaenda kwenye vidonda. Sasa hivi ndio vinaitwa duodenal ulcer.
Okay.
Duodenal ulcer. Kwa hiyo hizi ndizo aina kuu mbili za vidonda vya tumbo.
Okay. Lakini kabla hatujaenda mbali bana, kama una swali lako hapo, weka hapo chini ya comment ili kipindi kijacho tuyapitie hayo maswali yako, itakuwa bomba zaidi ili uelewe zaidi namna ya kusolve ili tatizo la vidonda vya tumbo.
Sawa. Na sasa baada ya kuziona hizi aina za vidonda vya tumbo, nadhani sasa tuende moja kwa moja kwenye dalili.
Dalili zake.
Dalili.
Sasa mitaani huwa kunakuwa na zile swags wanasema labda maharage.
Yes. Yes.
Unakuta wanasema ukitumia maharage sijui pilipili nini, vitu kama hivi hivi, hapo imekaaje?
Yeah. Sawa sawa. Aha, sawa sawa. Na wako sahihi. Wako sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vyakula ambavyo ni jamii ya asidi.
Okay.
Jamii ya asidi. Sababu zinazosababisha sijamaliza zote, lakini sasa ukisema hivyo tunarudi pale pale kwenye vyanzo lakini pia viashiria vya vidonda vya tumbo.
Yeah, okay.
Mfano tukianza kuiangalia maharage, kuna maharage ambayo jamii yake ndani yake yamecontain hizi asidi, sawa.
Yeah. Okay.
Mfano maharage yanayopendelewa sana kuongelewa mtaani, tuseme mtaani au kwenye jamii, tuite jamii, kwenye jamii ni maharage mekundu.
Okay.
Maharage mekundu inasadikika kwamba yana kiwango kikubwa cha asidi ukikompea na maharage mengine, ijapokuwa maharage yote yana kiwango fulani cha asidi.
Yeah. Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo ukitumia maharage, concept yetu inarudi pale pale. Maharage yenye kiasi fulani cha asidi yakienda tumboni yakakuta sasa kuta za tumbo hazina chochote, labda ndo chakula chako cha mwanzo kukila, ina maana inaenda kutengeneza nini?
Yeah.
Reaction.
Yeah, okay.
So tutakachokipata ni nini? Ni maumivu ya tumbo.
Ah.
Nini? Umeenda kuchemsha vidonda, umevichemsha na asidi inayozalishwa kwenye maharage.
Ah.
Sawa, ehe. Kwa hiyo wako sahihi. Like dagaa.
Dagaa?
Sasa dagaa ukiangalia dagaa tunasema ni jamii ya hawa tunaita ni samaki wadogo. Sasa hawa samaki wadogo mifupa yake huwezi kuitoa kwa mkono. Kinachofanyika nini? Unaisaga na meno. Sasa unapokuwa unatafuna huwezi kusaga ukawa unga.
Okay.
Ina maana kuna asilimia fulani za tumifupa tunabaki tukiwa hivyo hivyo jinsi tulivyo.
Ah. Tudogo dogo.
Tudogo tudogo. Kwa unavomeza ikaenda tumboni, tule tumifupa tunakwenda kwenye vidonda vile.
Yeah.
Sasa tukienda kwenye vidonda, yes, ndo tunaanza kupata issue kama hizo.
Ah, okay. Understand, understand.
Sasa mtu anasema bwana nilikula dagaa sasa tumbo hivi na hivi, yes.
Tumbo lie, okay.
Hicho ndicho chanzo kikubwa sana.
Tuje kwenye soda hapo tumalizie.
Yes.
Kwenye soda Pepsi imekaaje sasa?
Sasa
Pepsi.
Pepsi ina ukiangalia vizuri ndani yake ina acid fulani, sivyo?
Yeah, okay.
Tusiseme acid, tuseme gas. Yes.
Yeah, okay, of course.
Tukisema gas tutaelewana na watu wengi sana. Sasa ile gesi, sawa, ikienda ndani, ukumbuke mojawapo ya dalili za vidonda vya tumbo ni tumbo kujaa gesi.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Sasa unachukua gesi unaongeza kwenye gesi.
Right. Kwenye gesi. Yeah.
Kinachofuata ni nini? Sasa inafuata yanafuata maumivu, na maumivu yanatokana na nini?
Painful.
Mgandamizo wa gesi iliyozidi tumboni.
Okay.
Umeona? Sasa hapa tujaingia kwenye content za Pepsi. Tumepita juu. Ndio maana ya kipindi kijacho.
Yeah.
Sasa kipindi kijacho tutajaribu kuzama ndani.
Maswali yao. Yeah, okay.
Na si Pepsi tu, kuna hata soda nyingine ambazo hatushauri mtu mwenye vidonda vya tumbo hatumie mara kwa mara. Hatumzuii kutumia, lakini tunachokiangalia yasiwe ni matumizi ya mara kwa mara. Yani badala ya maji Pepsi, badala ya maji Mirinda na kadhalika.
Okay.
Sipo hapa kupiga kampeni mbaya kwa makampuni yanayotengeneza soda, no, lakini nipo hapa kuelimisha jamii. Umeona? Yes. Kwa hiyo Pepsi pia zina hiyo tabia. Sasa niende moja kwa moja kwenye dalili sasa ili tukimbizane na muda wetu. Dalili za vidonda vya tumbo. Moja, kuna kusikia au kuhisi maumivu juu ya tumbo.
Okay.
Maumivu juu ya tumbo kidogo, lakini ambayo yanaweza yakapanda mpaka katikati ya kifua hapa.
Okay.
Ukumbuke mwanzoni nilisema kwamba tunapovizungumzia vidonda vya tumbo tunazungumzia system nzima ya mmeng'enyo wa chakula. Sasa ukiangalia system nzima ya mmeng'enyo wa chakula inaanzia hapa mdomoni, inakuja koo la chakula, inakuja tumbo, inakuja utumbo mdogo, utumbo mwembamba na tunamalizia na eneo la haja kubwa kule mwishoni.
Mdomoni mpaka. Okay.
Kwa hiyo sasa kama maumivu yanazalishwa tumboni, kinachopokea huku juu ni hapa katikati, hapa katikati. Kwa hiyo mtu anakuwa anahisi maumivu hapa katikati ya kifua. Lakini pia huyu mtu akimaliza muda mrefu bila kula, mojawapo ya dalili, mtu akimaliza muda mrefu bila kula chakula, ukumbuke ni mwanzoni nilisema mwili una tabia ya kustore, ya kuhifadhi kumbukumbu kwamba ndugu yangu anakulaga saa 8. Kwa hiyo kama saa 8 ikifika tumbo linazalisha ile niliyosema hydrochloric acid. Ikizalishwa inakwenda kugusa kwenye vidonda. Kwa hiyo huyu mtu akimaliza muda mrefu bila kula, tumbo litaita na maumivu yake yanakuwa ni kuna maumivu ya kuchoma choma, lakini pia mtu anaweza akahisi ni kama moto anaungua ndani ya tumbo.
Ya tumbo, of course.
Kwa nini? Kwa sababu ya matokeo ya asidi.
Okay.
Matokeo ya asidi ni mojawapo pia ya dalili. Lakini pia nijaribu kwenda kwenye dalili zile kuu. Dalili kuu nyingine ni kupata haja kubwa ngumu kama choo cha mbuzi. Huyu mtu anaweza akapata, kwanza anaweza, kuna hiyo issue tunaita constipation kitaalamu.
Yeah, okay.
Sasa constipation tunasema ni kupata choo kigumu.
Okay.
Choo kigumu ambacho kinaendana na mmeng'enyo mbovu. Na mmeng'enyo mbovu. Na kule kwenye sababu nilisema kuchelewa kula. Lakini sababu nyingine ni kula kuvimbiwa.
Kula sana yani.
Yes. Unakuta mtu anafukia,
Nakula mno.
yani anakula sana. Sasa akila sana anaweka shinikizo la mmeng'enyo wa chakula. Yani kile kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika kinazidi.
Kinazidi.
Sasa akiweka shinikizo kubwa la mmeng'enyo wa chakula, mmeng'enyo hautaenda vizuri. Na kama hautaenda vizuri lazima tutapata tu matokeo.
Of course.
Sasa miongoni mwa matokeo ni hiyo constipation au kupata choo kigumu. Na choo kigumu kinakuwa na features zake na muonekano wake ni kama choo cha mbuzi.
Yeah.
Ni mojawapo. Lakini sasa huyu mtu ikienda mbali zaidi, kwa sababu ni vidonda, tuje kwenye vidonda tu vinavyopatikana juu ya ngozi, vina tabia ya kuvuja damu. Sasa hata vidonda vya tumbo, kadiri muda unavyozidi kukua, mtu anahisi hizi dalili, haendi hospitalini, hawaoni madaktari kwa ajili ya tiba na ushauri. Kinachofuata ni nini? Ataanza kuona damu wakati wa haja kubwa. Damu.
Okay.
Tena hii ni nje na bawasiri. Siku nyingine tutakuja tuizungumzie bawasiri vizuri. Ni nje, ni tofauti na bawasiri.
Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili fulani fulani, tumbo kujaa gesi, nini, hizo ni zote ni dalili za vidonda.
Dalili fulani. Dalili, okay. Tumalizie malizie maana time na yenyewe.
Yes. Yes.
Okay.
Sasa matibabu sasa, maana tumeisha dalili na nini, chanzo na nini.
Ona dalili, chanzo, yeah, of course.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye matibabu. Matibabu moja, kama umesikiliza sababu, ukikiuka au ukienda nje na sababu zinazosababisha ni tiba tayari. Mfano kama ukiwahi kula ukawa unakula kwa wakati, kwa mfano matumizi mazuri ya hivi madhao ya vyakula yanayotoka viwandani, matumizi sahihi. Sasa kama hizi Pepsi, umeniuliza swala la Pepsi, ukiwa unazitumia kwa usahihi, sawa, ni mojawapo ya matibabu. Sasa hayo ni matibabu ya awali.
Matibabu pia.
Matumizi ya maziwa fresh, kwa sababu maziwa fresh yana tabia ya kuneutralize acid. Kwa hiyo ndio maana mtu akipata akinywa sumu tunasema apate maziwa fresh.
Fresh.
Kwa hiyo yana tabia ya kuneutralize baadhi ya mambo.
Okay.
Kwa hiyo ni mojawapo pia ya tiba. Tiba za awali. Lakini pia tiba sasa final inafatana na ugonjwa umefikia stage ipi. Hapa ndio huwa tunatoa zile antacid. Mfano sasa tukamshauri mtu atumie magnesium atafune kwa ajili ya kupunguza gesi.
Okay.
Lakini pia tukitoka hapo kuna dawa sasa ambazo ni inaweza ikawa ni Flagyl ya Amoxicillin.
Mm.
Sasa ni mpangilio. Nisije nikasema hapa mtu akachukua Flagyl akameza, sasa hiyo inakuwa shida kidogo.
Yeah.
Lazima muone daktari ampe mpangilio wa yes.
Okay.
Hapo.
Mm.
Na hizi dawa zina combination, lazima uweke antacid, lakini pia kutokana na ugonjwa ulipofikia umpatie antibiotic, kwa sababu labda tumepima tumeona chanzo ni bakteria yule niliyomsema H.
Mm. Mm.
pylori, kwa hiyo atapewa antibiotic kwa ajili ya kupambana na bakteria.
Yeah.
Naam.
Sasa kuna ile wanasemaga ukiwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu kunakuwa na vidonda ya unaweza ukatumia labda bamia ili kuweka utelezi.
Yes.
Sijui ni maneno ya jamii pia, unaweza kaweka utelezi alafu
Yes. Jamii bwana iko vizuri, iko vizuri. Kwa sababu ukiangalia bamia kama ulivyosema ina tuseme ni kama kamlenda mlenda fulani.
mm. Mm. Yeah, of course.
Yes, ni mojawapo ya kitu ambacho kinasaidia.
Mm.
Na hapa umenikumbusha jambo, matumizi sahihi ya asali mbichi.
Yeah.
Asali mbichi. Asali iko vizuri. Kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha wakati niko mwaka wa pili, alisema asali ina hydrogen peroxide ambayo ni natural.
Mm.
Hydrogen peroxide ile ambayo tunaoshaga vidonda. Sasa asali mbichi ina hydrogen peroxide ambayo ni natural. Ina maana inasaidia kwenye process nzima ya kukisafisha kidonda, lakini pia na kuzuia acid inapokuja au reaction inapokuja inakutana pale, inakuta pale kuna layer ya kuzuia.
Mm. Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo jamii iko vizuri.
Mm.
Labda kwa kumalizia, bila shaka tunamalizia.
Mm. Ndio.
Yes. Kwa kumalizia niseme hivi, mojawapo ya sababu kubwa sana itakayokusaidia kuepuka vidonda vya tumbo ni kucontrol pia hisia na mawazo.
Mm.
Kwa sababu ukiwaza sana itakunyima kula kwa wakati.
Mm. Eh.
Appetite inashuka. Ukiwaza sana hamu ya kula inashuka.
Eh. Ah, kwa hiyo hiyo issue kumbe ya mawazo imekaa ni kukosa appetite but not mawazo kusababisha vidonda vya tumbo.
Yes. Appetite. Sasa mawazo hayo yanasababishaje?
Eh.
Ndio hiyo sasa.
Eh.
Moja, yanapunguza appetite, na yakipunguza appetite ya kula, mwili unakuhitaji glucose upate nguvu za kufikiria huko unakofikiria.
Eh.
Yani unavyowaza hivyo, mwili unakuhitaji glucose ili upate kuwaza.
Eh.
Sasa wewe upo kwenye msongo wa mawazo, hamu ya kula imeshuka, lakini mwili unakuhitaji glucose.
Mm.
Sasa unafanyeje?
Okay.
Wenyewe unazalisha hydrochloric acid ili iende tumboni kuona kama kuna chakula cha kumeng'enya ili mtu apate glucose.
Mm.
Sasa huyu mtu hana appetite.
Mm.
Kinachofuata ni nini? Inaanza kutafuna nini? Zile kuta za tumbo. Ndio tunapata vidonda vya tumbo.
Okay. Vya tumbo.
Umeona? Kwa ni ka system fulani unaweza ukaenda kushoto ukajikuta umerudi kulia hivyo.
Mm. Eh.
Lakini connection yake ipo hivyo.
Okay, bwana, nadhani umepata kile ambacho kilikuwa kinakusumbua for long time, sio?
Na. Yes.
Kwa hiyo ukicomment hapo chini chochote kile, kama umependa, umelike, itakuwa inapendeza zaidi. Lakini pia kama una swali weka hapo hapo kwenye comment, utajibiwa kipindi kijacho. Tutajie namba zako za simu ili kama mtu yuko nyumbani sasa anatamani kutibiwa, anakupigia tu haraka haraka na kuwa inapendeza zaidi.
Yes. Yes. Yes, namba zangu za simu ni kama ifuatavyo, ni 075 35 91 67 3. Karibuni, ushauri ni bure.
Ngewatajia tena ili wa master vizuri.
Yes. Namba yangu ya simu ni 075 35 91 67 3.
Okay.
Wakaribia, ushauri ni bure, ushauri ni bure. Yes.
Bwana, shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama kipindi hiki bora kabisa ambacho kinajenga afya yako, pia kinakujuza yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Nyuma ya kamera anaitwa Ambwene Kago, sio Ambwene Kago, anaitwa Eli Mnyama.